Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ambayo inamuonyesha Gigy Money akiwa amejiachia kinomanoma. Moja ya video ambayo Gigy Money ameoga matusi machafu baada ya video hii kupostiwa na Juma Lokole. Video hii baada ya kupostiwa na Juma Lokole, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumza wakisema kwamba Baba Levo alichokizungumza alikuwa sahihi, yani kuwakataza watoto wake kumfollow Gigy Money kwa sababu sio mtu wa kuigwa, kwa sababu ana matendo machafu, ana matendo ambayo yeye anajua yeye mwenyewe. Moja ya video hii ambayo amejiachia sana, amepanda juu ya meza, ameshuka heka heka za hapa na pale, amebaki uchi, sijui nini na nini. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika uwanja wa komenti. Sasa walimwengu baada ya kuweka komenti zao na Juma Lokole baada ya kuposti moja ya video hii alikuja akasema kwamba sijui nilale au nibaki nacho, naona mambo yatanipita mambo ya mjini jamani. Lakini mmoja ya mdau akaja akasema kwamba mimi watoto wangu wakimfollow Gigy Money kwa kweli ninawarudisha wakaliwe mbatata. Yaani hawapendezwi na hiki ambacho anakifanya Gigy Money cha kujiachia sijui hivi na vile. Lakini na sisi tumesema hebu acha tukusogezee moja ya video hiyo ambayo inamuonyesha Gigy kama Gigy akiwa ni klabu hapa akiwa amejiachia. Da, kwa kweli Gigy huwa anajiachia, sijui tuseme huwa anajisahau, sijui ni pombe zikimpanda ndio anajiachia hivi, sifahamu kwa kweli. Lakini hebu acha tutazame video hii hapa, alafu tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini kwenye comment. Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo imepostiwa na Juma Lokole na kuweza kuandika caption kama hii hapo. Lakini walimwengu wamekuja na kumvaa vikali, kila mmoja akisema la kwake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto wangu akimfollow namrudisha ili aje aliwe mbatata. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani mtoto wako ataishi maisha yako? Lakini huyu akasema kwamba hata kama wewe mteja, jitahidi mwanao awe msaada wako siku uteja wako ukikoma. Hata kama wewe ni teja, jitahidi mwanao awe msaada wako siku uteja wako ukikoma. Lakini huyu akasema kwamba ile je gani baba? Lakini huyu hapa anaenda tu Mbozi amkalie mahindi. Lakini huyu hapa akasema kwamba anko Ndalini utakuwa unamuonea kule mlimani. Kwa kweli huyu sio wanangu, sio wa kumfollow. Lakini huyu hapa akasema kwamba imagine huyu ana ndugu na wazazi kabisa. Mungu awatie nguvu hawa ndugu wa jamani wa huyu kiumbe. Imagine Gigy Money na yeye ana ndugu na ana wazazi, na ni mzazi wake ndo alimwambia Baba Levo anakusema hivi na hivi. Sasa huyu anaonea huruma sana ndugu zake na wazazi wake. Lakini huyu hapa akasema kwamba ukiona mtu yuko hivi ex bule na familia yake ni kizazi cha design hiyo hiyo. Yaani ukimwona mtu yupo hivyo ex bule na familia yake ni kizazi cha namna hiyo. Lakini huyu akasema kwamba huyu si ni msanii, ndio mavazi yake, hata kina Lina wamevaa, Zuchu anavaa vichupi, Nandy anavaa vichupi, sio vitu vya ajabu jamani. Ndio kina Rihanna wa Bongo wangekuwa hivi tungesha kidonda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti ni mfano wa kuigwa huyo. Lakini huyu akasema kwamba ila ana mantiki mazuri. Lakini huyu hapa akasema kwamba Tanzania Tutabaki kuwa Tanzania tu. Ingekuwa Ulaya hapo hata hakuna cha ajabu, kwa sababu yeye ni msanii, anavaa anachojisikia. Tunaona wakina Rihanna, kina Cardi B wanavaa mpaka vichupi, wanatembea na kuna baadhi ya watoto humu kwao ni mifano zao kabisa. Sema ndo hivyo, tupo Bongo. Lakini huyu akasema kwamba ukilala ukija amka utakuta kuna jipya. Lakini huyu hapa akasema kwamba haya ndo aliyowakataa Baba Levo, haya ndio aliyowakataa Baba Levo, haya wala hayakukosei wala hakukosea. Akaweka emoji za kucheka. Unampenda juu ya mzee, unaruka ruka matako wazi, mara uingie chini ya meza, utoke upande wa pili. Unaambiwa haya ndio aliyoyakataa Baba Levo fundi majumba. Lakini huyu akasema kwamba ila Juma wewe ni wa kusema mtu eti kila ukienda ulivaa mapumbavu yote nje, vitu vinaanzia hapa kwanza. Lakini huyu hapa akasema kwamba lala kobe mjane wewe. Lakini huyu akasema kwamba shoga yangu huku anateseka kama mkojo umembana jamani. Shoga yake anateseka kama mkojo umembana. Lakini huyu akasema GIGY Money oye, ndio sababu huwa unadharaulika sana, kwani angevaa vizuri ajestiri hayo matako angegundulika nini? Lakini akasema kwa Kamtagi Official Baba Levo kweli hamna kitu, mtoto wako amejifunza nini hapo? Unaambiwa kweli hamna kitu. Je, mtoto wako angeweza kujifunza nini hapo? Hebu andika nawe maoni yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.